Wakati viongozi wa nchi mbalimbali duniani wakikutana nchini Marekani kwa ajili ya mkutano mkuu wa 80 wa Umoja wa Mataifa, suala la Palestina tayari limechukua kipaumbele. Ureno, Uingereza, Canada na Australia zimelitambua rasmi taifa la Palestina kabla ya mkutano huo mkuu wa UN. Ufaransa, Luxemburg na Malta zilitangaza pia kuwa na mpango kama huo. Kufikia sasa zaidi ya nchi 145 ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa wametambua hitaji la kuwepo rasmi kwa taifa huru la Palestina. Lakini hii ina maana gani? Umoja wa Mataifa umesema Israel imefanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Kutambuliwa kwa Palestina kunafungua njia kwa uwezekano wa kukomesha mateso wanayopitia watu wa Gaza, ambapo Israel imeripotiwa kuwaua takriban Wapalestina 65,000 tangu Oktoba mwaka 2023, huku maelfu wakilazimishwa kuhama makazi yao. Kuporomoka kwa sekta ya afya na kukosekana kwa misaada muhimu ikiwemo chakula kumesababisha hali ya kukata tamaa katika maisha ya Wapalestina. Shinikizo la kimataifa dhidi ya Israel linalenga kusitishwa kwa mapigano Gaza na upatikanaji wa haraka wa huduma za kibinadamu kwa watu wa Gaza na hatimaye uwezo wa Palestina kusimama kama taifa huru mbali na udhibiti wa Israel. Uamuzi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1947 wa kutekeleza suluhu ya mataifa mawili haujawahi kutokea, huku Israel ikipinga uhuru wa Palestina kwa kutumia vitendo vya ukatili. Wataalam wanasema utambuzi wa maneno lazima ufuatwe na hatua. Kwa Palestina kupata kiti rasmi katika Umoja wa Mataifa, hii inaweza tu kuidhinishwa na Baraza la Usalama ambapo nchi tano zina mamlaka ya kura ya turufu. Marekani ambayo ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama na ina kura ya turufu tayari imekataa wito wa kutambuliwa kwa wakati huu. Wataalam pia wanasema shinikizo la kukabiliana na nchi moja kwa moja kama vile vikwazo, kusimamisha uhusiano wa kibiashara na Israel kunaweza kushinikiza Israel kuipa Palestina uhuru wake unaofaa. Afrika pia imekuwa sehemu ya mjadala huu wa kimataifa. Ilitambua Palestina kabla ya kuibuka kwa mapigano ya Oktoba mwaka 2023. Umoja wa Afrika uliipa Palestina hadhi ya mtazamaji mwaka wa 2013 na kumruhusu kiongozi wake kuzungumza katika kila mkutano wa kila mwaka wa Umoja wa Afrika. Bendera ya Palestina inapepea pamoja na bendera zingine za Afrika katika tume ya Umoja wa Afrika nchini Ethiopia. Palestina imedhamini wimbi la kimataifa la kutambuliwa na kuliita ujumbe wa matumaini kwa watu wa Palestina na ujumbe wa matumaini kwa taifa huru. Mkutano huu mkuu wa Umoja wa Mataifa utafanya kikao maalum kujadili swala la Palestina na Gaza inasubiri kuona ikiwa ulimwengu itawapa heshima wanayostahili.